Serikali ya Zanzibar imeamua kurejesha tozo za zamani katika utoaji na usafirishaji wa mizigo kwenye bandari kuu ya Malindi baina ya Zanzibar na Tanzania bara kufuatia malalamiko ya wafanyabiashara juu ya mabadiliko yaliyotokea ghafla baada ya bandari hiyo kukabidhiwa mwekezaji wa kampuni ya African Global Logistics kutoka Ufaransa. Mwandishi wetu Salma Said kutoka Zanzibar ametuandalia taarifa hii.
Wakizungumza na waandishi wa habari mapema leo, mkurugenzi mkuu wa bandari hiyo Nahat Mahfudh na mwenyekiti wa bodi ya shirika la bandari Joseph Meza walisema serikali imesikia kilio cha wafanyabiashara baada ya bei za mwekezaji mpya kuanza kufanya kazi.
Viongozi wetu nao wakasema, kaeni na wenzenu waambie tunaanzia pale tulipoishia, tunaenda na viwango vile vile. Kama kuna swala lolote la baadaye linaweza kutafutwa swala la kuzungumza pamoja kati ya wafanyabiashara au watumiaji wa bandari kwa ujumla.
Hata hivyo, wakuu hao wa bandari wamesema bei mpya zilizotangazwa na mwekezaji mpya zitatumika siku za baadaye baada ya wafanyabiashara kuelimishwa juu ya viwango ambavyo hata hivyo shirika la bandari linasema vilikuwepo tangu mwaka 2018, lakini uendeshaji wa bandari ulikuwa wa mazoea.
Tunatoka katika utaratibu wa mazoea tunakwenda katika zile kanuni zilizowekwa za kibandari katika kuingiza na kutoa mizigo. Sasa kuna jambo kadhaa, jambo moja lilokuwa halijafanyika, labda ile consultation baina ya wawekezaji pamoja na wale watu waliokuwa wanatumia ile bandari.
Taarifa zinasema kwamba baada ya kupata taarifa za malalamiko hayo akiwa nje ya nchi, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi ametoa agizo la shirika la bandari pamoja na mwekezaji mpya kutafuta ufumbuzi wa suala hilo. Kabla ya taarifa serikali ya kusalim amri kwa matakwa ya wafanyabiashara wa bandarini, chama cha ACT Wazalendo kilikuwa tayari kimeshaitisha mkutano na waandishi wa habari ambapo kupitia katibu wake wa itikadi na uenezi Salum Bimani kilitaka serikali itatue mara moja changamoto zilizojitokeza baada ubinafsishwaji wa bandari hiyo ambayo ni miongoni mwa njia kuu za mapato kwa Zanzibar.
Wafanya biashara na kampuni ya African Global Logistics AGL kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili na kurudisha viwango vya gharama zilizokuwa zikilipwa hapo kabla ya tarehe 18 Septemba 2023 pale mwekezaji alipokabidhiwa bandari.
Leo asubuhi wafanya biashara wa bandarini wakiwemo wenye majahazi na wasafirishaji wa makontena walikusanyika nje ya bandari kuu kuwasilisha malalamiko yao na kutaka kusikilizwa ili kuepuka mizigo yao kuharibika. Miongoni mwa bidhaa hizo ni mboga mboga na matunda kutoka Tanzania bara. Salma Said, DW, Zanzibar.